Kuna mambo mengi. Ni kweli kwamba tunaongelea kuhusiana na namna ambavyo tunaweza wanasema ku accelerate ama kuharakisha, lakini tuseme kupikia chapuo kwa haraka zaidi ili vijana waweze basi kunufaika na rasilimali ardhi. Sasa tukiangalia masuala ambayo labda yanakwamisha sasa, kwa sababu hapa tunaongelea kwa maana ya bara letu la Afrika, kuna tofauti kati ya nchi na nchi kuhusiana na namna ambavyo sera na sheria zetu zilivyo, lakini pia utekelezaji wa sera na sheria zilizopo. Na labda nikitoa tu mfano kwa Tanzania, kwamba sheria zetu na sera zetu zinatoa fursa, tunaweza kusema zinatoa fursa sawa kwa makundi yote kupata, lakini sasa tuna shida katika utekelezaji wa sheria zenyewe, na hasa pale ambapo kuna masuala sasa yanaingilia hapo ya kimila, kimtizamo, na pia kwa vijana wenyewe kuhusiana na namna ambavyo labda wameandaliwa kwenye swala zima la matumizi ya ardhi. Kwa hiyo haya yote kwa pamoja sasa, hayo ni naweza nikasema kama ni vikwazo katika kumwezesha kijana kuweza kuitumia ardhi ama kupata hata acha tu kutumia, kuipata ardhi yenyewe kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Kuna vijana ambao wanamiliki ardhi, lakini usalama wa miliki zao ukoje?
Sasa hapo ndipo tunapokuja kwenye swala zima la utekelezaji, kwa sababu kupata ni kitu kimoja na kutumia ni kitu kingine, na ule uhakika wa miliki. Kwa ripoti ya kwa mfano kwa nchi yetu, kwa ripoti ambayo imetoka hivi karibuni ya Prindex, inaonyesha acha tu kwa vijana, kwa ujumla wake, inapokuja swala zima la uhakika wa miliki, hilo ni tatizo. Na nadhani katika mawasilisho tuliyoyapata kwa siku hizi tatu tulizokuwepo hapa, hata wenzetu ambao wametoka serikalini wameeleza kwamba bado tuna mkwamo kwenye swala zima la upangaji wa matumizi ya ardhi na umilikishaji wa mtu mmoja mmoja. Sasa kama kwa mfano unasema vijiji tunavyo 12,000 na zaidi, na labda vijiji vimepimwa ama kupata hizo hatimiliki havizidi 4,000. Sasa hiyo unaweza ukaona shida iko kiasi gani. Na hata kwa mijini bado ni hali ni ile ile kwamba maeneo yetu mengi ni maeneo ambayo bado hayajapimwa kumilikishwa kwa maana ile ambayo tunaielewa, na kwa hivyo huwezi kuwa na ule uhakika wa moja kwa moja. Na hii ina maana kubwa kwenye masuala mazima ya mtu anapotaka kufanya uwekezaji. Kwa hiyo kijana anapotaka kufanya uwekezaji, swala la kujiuliza kwamba je, nikiweka mtaji wangu hapa ni kwa kiasi gani nitakuwa na uhakika kwamba nitakuja kupata hayo mafanikio yake au nitakuja kupata hiyo faida yake. Kwa hiyo na tunayo mifano mingi ambapo unakuta kwa sababu umejenga au umeweka sehemu ambayo labda kwa namna moja au nyingine haijapimwa, haijapangwa, unaambiwa uondoke. Kwa hiyo kwa vijana hilo ni tatizo, linawapa haliwapi ile ule nini tuseme ule haiwapi ule uhakika wa kuweza kusema kwamba chochote kile nilichokipata basi nikiweke hapo. Na hali ni hivyo hivyo ukienda vijijini, kwa sababu kama hauna huo uhakika hata kupata hizo fedha ama mitaji nayo inaweza ikawa pia ni shida.
Ya, sasa ni sahihi kusema kwamba kwa vijana kukosa kumiliki ardhi kuna athari katika uhakika wa chakula?
Kwa namna moja au nyingine ndio. Kwa sababu kama ambavyo nimesema mwanzoni, uhakika wa chakula tuseme kwamba okay, wakulima wengi, na ndio maana watu wanasema hata wakulima wetu wengi ni kimsingi ni hawa ambao wanaishi vijijini, na tunasema sehemu kubwa ni wanawake. Kwa sababu kimsingi vijana sasa kwa sababu hawana ule uhakika wa moja kwa moja, basi wanatafuta shughuli ambazo wanadhani zinaweza zikawaingizia kipato kwa njia ya haraka. Wengine wanahamia mijini, wanajiingiza kwenye biashara hizo tunaita za machinga ama uendeshaji wa pikipiki na biashara nyingine ndogo ndogo ambazo tunasema ni za misimu na za muda mfupi, na wengine wanadhani kwamba hizo ndizo zinazoweza Kuwapatia uhakika, kwa sababu kipato kanaonekana walau. Kwa hiyo kazi zile ambazo ni za uzalishaji za moja kwa moja ni wachache unakuta wanajishughulisha. Kwa hiyo moja kwa moja ina mchango kwenye swala zima la uhakika wa chakula.